Kuniua mimi huyu bwana yule pale. Sasa anaambia Amiri al-Mu'minin, wewe utoe amri tu, lima la taktuluhu, kwa nini humuui? Malize. Sayyidina Ali anasema kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, nitamuua vipi naye hajaniua? Sasa hukumu ya kuua, mtu kaua, mimi hajaniua, na mimi najua kitakuwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu, basi siwezi kumuua. Na ni kweli ni huyu aliyokuja kumuua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala. Maswahaba walipata hasira si ya kawaida, wakataka wamkate ulimi. Anaambia wailukum, jamani, vyote fanyeni, lakini ulimi wangu niacheni, maana nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka pumzi zangu za mwisho. Afikirie. Jambazi hili limetengenezwa msikitini, shekhe wangu, hatutoki. Ndio maana Mtume sallallahu katika hadithi mbalimbali kwa mukhtasar yaonesha wazi kabisa kama harakati hazijafanywa kisawasawa, basi ndio hii hali inakuwa. Mtume alisema, alibashiri mambo haya miaka 1400 iliyopita huko, yushak antadaa alaikumul umam, ni karibu kabisa mataifa ya dunia nzima yataitana kwa ajili ya kuja kukudhuruni nyinyi. Tadaa, babu tafauli hiyo, musharaka, huyu anamwita huyu na huyu anamwita huyu, alaikum lilidrar, kwa ajili ya kuja kukudhuruni nyinyi waumini. Tena uhitaji wenyewe, Mtume anasema kama tadaa lakilatu ila qas'atiha, kama vile watu wanavyoitana kuja kulizunguka sinia la chakula namna hii pande zote, maana hakuna kutoka humo. Sahaba amuuliza Mtume, aw min qillati nahnu yawma idhin ya Rasulullah, hivi kudhalilishwa huku kutatokana na ule uchache tutakaokuwa nao, adadan wa udada, labda vitu labda hivi. Innakum kathirun, nyinyi mtakuwa wengi sana kama tulivyo leo. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini wingi wenu ni wingi wa povu tu, hauna maana yote. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahaba, Mwenyezi Mungu atatoa kutoka katika nyoyo za maadui wenu mahaba, hofu, hakuna yote atakayekuogopeni. Kama leo ilivyo makafiri washirikina wanafanya wanavyotaka, wanavyotaka, dhila ya hali ya juu. Mwaka juzi sijui ule Saddam kwenda kukamatwa, kudhulumiwa na kwenda kuchinjwa siku ya Idi. Watu Maka wanachinja kuna nao kabisa. Maana yake nini? Nyinyi na kondoo wenu na sisi na kondoo wetu, kudhalilisha tu Waislamu. Hali hiyo imefika. Hakuna siku yote kwa kelele, anyichinjeni na sisi tunachinja. Ni kudhalilisha. Hali imefika hivyo. Umma ambao ulifikia wakati alidhalilishwa binti mmoja tu, umma mzima ukasimama kwa ajili ya kumhami binti huyo. Leo wangapi leo wanadhalilishwa? Nani yuko tayari kwa hilo? Almahaba, hofu imeondoka kwa makafiri. Ile la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi la antum taakid, nyinyi ndani ya nyoyo za hawa makafiri wanakuogopeni, tena hofu yenyewe min Allah, kuliko hata wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yuko wapi? Anaendelea kusema Mtume, wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahan, Mwenyezi Mungu atatia ndani ya nyoyo zenu wahan. Wahan ni unyonge fulani, lakini masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal wahanu ya Rasulullah, hiyo wahanu ndio nini itakayosababisha mabalaa yote? Mtume akasema hubbu dunya wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia kifo. Hizi jazba zikijengeka, dunia, akiamka na dunia, akilala na dunia, ukimwona kafurahi ni dunia, ukimwona kahuzunika dunia, safari zake dunia, namna hiyo, tabu na mashaka yake dunia. Ikifikia hali hiyo kwa Waislamu wasubiri hiyo dhilla, na hii ndio hali halisi ilivyo leo duniani kote. Sasa wapenzi, kuna makusudio kama watu hawajarudi hapa balaa. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ukiangalia rehma kubwa sana. Ma Qur'ani na mafungu mbalimbali, kuna sijui amri, kuna nahi, kuna qisas, kuna mithal, kuna wa'da, kuna wa'id, kuna nasikh, kuna mansukh. Lakini fungu kubwa la Qur'ani limetawaliwa na qisas, visa mbalimbali, lile ibra, ili watu wazingatie. Hawa Bani Israeli anatutajia kila mara juzu zote takriban 28 wanatajwa habari zao. Anatajwa Musa alayhi salatu wassalam katika juzu zote 28 hizo, na zilizobakia anatajwa kama isharatan hakadha, kwamba hawa walikuwa abna al-anbiya, watoto wa mitume hawa. Lakini walipotoka tu katika yale makusudio yao, Mwenyezi Mungu aliwafanya nini? Ndipo alipokuja kuwasaliti na Firauni, usaliti wa hali ya juu kabisa. Alafu Firauni wenyewe ukiangalia kitarehe, la nasaba la, hata ile nasabu yake haijulikani, bali yakuluna waladu zina, wanasema ni mwana haramu hilo.
Mambo machafu machafu yote kafanya yeye. Yeye alitokea Palestina. Alikuwa akifanya biashara, anatoka Palestina na kwenda Misri. Matikiti maji ndio biashara yake. Mara wamnyang'anye njiani, ile road block, sio? Hazikuanzia hizi tu kwetu hapa, zimeanza tangu wakati wa Firauni. Najua mafirauni akikwama katika ufirauni wake huu, basi anabuni ufirauni mwingine. Akasema sasa imekuwa tabu. Akafanya mbinu, yeye ndio wa kwanza kabisa kuanza kuiba sanda za makaburi. Makaburi anakwenda kule anaiba zile sanda, ndizo watu na majoho si na masuti, anaiba anafanya mambo yake yale. Biashara hii nayo akaiona ngumu, anataka wepesi. Maana wao mafirauni huwa wanataka mambo yao mepesi mepesi, alafu apate mengi. Anyang'anye huku, apore huku, anyonye damu huku na dhulumu huku, wepesi wepesi akusanye mengi. Hii ndiyo sira ya mafirauni. Sasa Firauni akaanzisha mradi wake pale. Watu wanakaa makaburini sasa, kila anakuja kuzika eti anachukua ushuru. Hapa sisi tuna TRA, kule ilikuwa FRA, Firaun Revenue Authority, ilianzwa kule. Anachukua ushuru. Sasa siku hiyo bahati nzuri rais wa Misri, tarehe zinaonyesha katika Usdul Ghaba, kitabu kimoja mashuhuri, kafiwa na ndugu yake kwenda kule na anadai sasa huyu nani alokuja tena hapa anadai ushuru? Habari imekuwaje? Maana kule nani tena huyu? Kaka huku anakula pesa tukijinga, na ukisikia mtu anafuatiliwa fuatiliwa kwa sababu hali pamoja nao basi. Sasa vipi kaka peke yake peke yake? Maana dhuluma yenyewe kula peke yako kule ndo sio sawa, lakini tukidhulumu pamoja wewe safi kabisa. Yule bwana akakamatwa ndani. Angalia Mwenyezi Mungu mambo yake anavyofanya. Kwa ndani mfalme wa pale amemjia akili sasa, huyu jamaa ana akili kiasi gani? Kakaa pale anajilia pesa za bure bure tu. Yaani hao madhalim na mafirauni kwao, mtu atapopata njia za kujilia mapesa kwa kudhulumu dhulumu kwa njia nyepesi nyepesi, ndo anaonekana na akili. Kadiri anapokuwa bingwa wa dhulma ndo akili. Hebu mleteni hapa. Kaletwa. Firauni anajitambulisha, anasema si hayo tu, mimi na mambo mengi, unajua tumenyimwa tukue kwa mbele mbele, lakini kama mimi utaniweka mbele mbele katika nchi yako nitainyanyua. Mafirauni hao ndio madai yao siku zote duniani, mtafanya mambo makubwa kuliko uliona. Yule bwana akasema inawezekana bwana, manake jambo usililojua sijui nini. Ikabidi yule bwana awe waziri sasa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia jizi la makaburini la sanda, unasikia sana bwana, toto la haramu, waziri mkuu. Haijachukua siku, mfalme wa Misri kafa, Firauni katawazwa sasa kwa mfalme wa Misri. Siku chache kaota ndoto kwamba kuna moto unatokea Palestina huko unaelekea Misri. Kuwauliza wale makuhani, anaambia hunaka mauludun yulad yakunu sababan lihilaki mulkik, kuna kijana atazaliwa kwao Bani Israeli hao, huyu kijana huyu ndio atakuwa sababu ya kuangamia ufalme wako. Firauni akasema sasa mimi nitahakikisha. Mafirauni wote ndio walivyo, wao wanataka kupambana na amri za Mwenyezi Mungu, lakini wataziweza wapi? Mimi nitahakikisha huyu kijana hazaliwi. Kwa hiyo kaka utaratibu, kila yani mwanamke mjamzito anafuatiliwa namna hii. Ndio hapo ulipoanza ule ujumbe wa nyumba kumi kumi. Hakuanza mzee Kambarage, umeanza tangu huko, na usipomfuata mtume lazima utafuata Firauni. Utafuata nani unadhani kama usipofuata? Na lengo sio kuangalia maslahi kwamba hali ikoje, maana hizi taratibu, ujumbe wa nyumba kumi sijui, alafu kwenda sijui kata sijui tarafa sijui wilaya mkoa. Ingekuwa kweli kuna nia madhubuti ya kujua hali za watu na kuzifuatilia na maslahi, ilikuwa utaratibu mmoja mzuri, lakini wallahi sio hilo. Kuangalia tu namna gani kuna yoyote atakayetudhuru sisi, wapate ngao ya kujihami na zile dhulma, hakuna kingine chochote. Firauni alianzisha taratibu hiyo. Kwa hiyo mwanamke akijifungua mtoto wa kiume pale pale anauawa. Hali hiyo iliendelea mpaka Firauni, riwaya zinaonesha ameua watoto 70,000 wa Bani Israeli, vizazi vya mitume hivi, au wanaochinjwa na wanaochinjwa na Firauni ni vizazi vya mitume. Ndugu zangu wapenzi watukufu, nasema Mwenyezi Mungu mja anapoacha yale makusudio huwa haangalii akusaliti na mbwa wa namna gani, anakusaliti tu. Hali hiyo imeendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hawa wameonekana shashika adabu sasa. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, sasa mimi nataka au tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi. Wanaj'alahum aimma, baada ya dhilla kiasi hiki tuwafanye kuwa maimamu. Wanaj'alahum wanumakkin lahum fil ardi, Na tuwamakinishi katika hii ardhi, bimaana tuwakabidhi ardhi. Ardhi yenyewe Misri, nchi ya Misri. Wanajalahum alwarithin, tuwarithishe kila kitu. Alafu si hayo tu, wanuria Firauna wa Hamana, na tumuoneshe sasa haya mambo yote anaahidi Mwenyezi Mungu, Firauni na Haman wajunudahuma, naam, na hao maaskari wao na hivyo vikao vyao mbalimbali. Minhum ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakitahadhari kwamba jamaa hawa watakuja watashika madaraka, alafu sisi tutakuwa hatuna chetu. Hilo nitalithibitisha mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kulifanya hilo, hilo amelifanya. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Allah anasema, Qur'ani inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hilo jambo alilifanya. Hawa waliokuwa katika kisima cha dhila cha kudhalilika, Allah aliwatoa kutoka katika kisima hicho na akawaweka katika membar ya izza na heshima na utukufu. Alifanya nini kwa kulifanya hilo? Kwa kulitimiza hilo Mwenyezi Mungu alifanya nini? Ba'atha da'iyan, alimtuma dai, naye ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kenda akawaweka watu sawa. Ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Maambie rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu, namna akawaandaa. Kwa hiyo alipelekwa dai. Huyu dai mlinganiaji ndio ilikuwa sababu ya kuangamizwa utawala wa Firauni na sababu ya kunyanyuliwa Bani Israeli. Kwa maana dhilla hii ya leo, ndugu zangu wapenzi watukufu, dawa yake ni moja tu, umma mzima uwe madai, wawe tayari kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo hatutoki katika dhilla, hatutoki bali sio wao kutudhuru, sisi wenyewe ndio tutawakingia vifua. Hawa makafiri ndio tutawakingia vifua na kuwahifadhi ili kuwadhalilisha na kuwamaliza Waislamu wenzetu. Nafikia daraja hiyo kama ya ajabu. Wewe nadhani ile Afghanistan, nguvu kubwa za kumalizwa utawala wa Kiislamu Afghanistan zilitolewa nani? Waislamu au Amerika au Mayahudi? Walifikia katika nchi za Kiislamu, wamepokelewa, wamekumbatiwa, wamalizeni Waislamu wenzetu, waangamizeni. Imetoka wapi habari hii? Mambo ya kiajabu kabisa. Almuslim akhu almuslim la yakhdhuluhu, asimwache muislamu mwenziwe. Leo unaenda kumkaribisha kafiri katika nchi yako, ammalize, amwangamize muislamu mwenzio. Wakati anavamiwa Afghanistan, Waingereza wametoa watu wao kuwasaidia Waamerika. Ujerumani sijui dola milioni 1 naye ikatoa. Haya, makafiri wanasaidiana eti na Waislamu tumefungua nchi zetu, marhaban ahlan wa sahla, karibuni, kaeni hapa, kuleni, fanyeni ufuska wenu, leweni, halafu muwamalize Waislamu wenzetu. Hiyo habari hiyo imetoka wapi? Sasa dawa, ndugu zangu wapenzi watukufu, umma urejee huko. Kinyume na hivyo hakuna dua itakayokubaliwa, hakuna haja zitakazotimizwa, wala hakuna nusa utakayoipata kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyosema, ya ayuha nnas, Mtume anasema hivyo, enyi watu. Tunasema neno nas, na nas hata kitendo kidogo kinaingia, na huyu hakuna amri yoyote inamwelekea, lakini huzungumzwa namna hii liltakid, kwa ajili ya kutilia mkazo. Inna Allaha yaqulu lakum, Mwenyezi Mungu anakwambieni, muru bil ma'rufi, amrisheni mema, wanhau anil munkar, katazaneni mabaya, kabla an tad'uni. Hii ni hadithi al-Qudsi, kabla hamjaniomba dua zenu mbalimbali, fala ujiba lakum, mimi sikubali dua zenu. Watasaluni, na mkaniomba mambo yenu mbalimbali, fala urtiakum, sikupini. Watastansiruni, mkataka msaada na nusura yangu pale mnapobanwa mbavu, fala ansurakum, mimi sifanyi hivyo. Huku Mtume atuambia vyovyote mtakao kimbilieni, mtakao kimbilia, lakini mkiacha dini ya Mwenyezi Mungu mmekwama. Anatuambia idha tabayantum bil aina, mkianza kuuziana hizi biashara za kiajabu ajabu, hazina Mungu, hazina mtume, hazina akhira, basi mtu anaangalia faida tu, vyovyote utakavyokuja ije. Wa akhadtum adhnab al-baqr, yani mkaishughulikia mifugo, waziraa na kilimo, bas wataraktum aljihada fi sabili, mkaiacha kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallata Allahu alaykum dhulla, Mwenyezi Mungu atakusalitini na udhalilifu. La yanzihu ankum hatta tarji'u ila dinikum, ay ila juhudi dinikum, hata uondoa udhalilifu huo mpaka mrejee katika juhudi ya dini yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima ieleweke hivyo.
Lazima kila mmoja ajielewe kwamba mimi natakiwa kufuata dini kwa ukamilifu na vile vile kufanya juhudi ya dini. Kama kila mmoja anaelewa kuna duka na kuna juhudi ya duka, biashara juhudi ya biashara, shamba na juhudi ya shamba, basi hivyo hivyo kuna dini na juhudi ya dini. Ndugu zangu wapenzi watukufu, na tumekalifishwa, hakuna njia. Kuna aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi waumini, kila mmoja iangalie nafsi yake. Aya ndio inasema hivyo, hatokudhuruni yule aliyopotea pindipo nyinyi mtakuwa katika uongofu. Aya hii imeeleweka vibaya baadhi ya watu, lakini ukweli wa mambo haina maana kwamba watu wasiwafanyie fikra wengine, kama hadithi ya Mtume inavyosema. Alipoulizwa kuhusu aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali umuru bil ma'ruf, nyinyi endeleeni, itamiru bil ma'ruf, amrishani mema, hatta idha raaita shuha mutaa, mpaka pale zama zitapofika ukaona ule ubakhili ndio wenye kutiiwa. Mtu anaangalia ubakhili, yani anaongozwa imamu wake ubakhili, basi humwambii kitu. Wa hawa muttabaa, na matamanio yenye kufuata. Watu wanafuata matamanio yao tu, hawana Mungu hawana mtume. Wa dunia muathara, kiona dunia watu ndo washazama, hana haya, hajui vibaya, manake lolote litokea kutokea, kama kudhalilika, mimi binti yangu sijui potelea mbali, lakini mimi nipate dunia. Na watu na vidume namna hiyo vipo katika hii dunia hii. Wa ijaba kullu mri'in bira'yi, na kila mmoja yeye ile rai yake ile na matakwa yake ndo anaona ndo haya haya, hasikila mwingine, kingunge kamili. Sasa ikifikia hali hiyo, fa alaika bikhassati nafsik, hapo sasa wewe ishughulikie nafsi yako, maana yake hapa tena huu ni unyama kamili, hapata utatonga maji kwenye kinu tu hapa. Sasa alhamdulillah, hali hiyo haijafika bado. Hali hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu haijafika. Si turudi tu katika makusudi yetu, ama mambo mengine madogo madogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasafisha, ndugu zangu wapenzi watukufu. Na ndivyo ilivyo utaratibu wake, yote ya madogo madogo na kubwa zaidi. Hii kama tulivyozungumza sisi wenyewe kudumu na kujitahidi kwa wengine ni jihadi moja kubwa na ina shuruti zake. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Tuelewe haya tunayotaka kuanzia ndani ya misikiti yetu, majumbani mwetu, mitaani mwetu, dini yetu kiujumla ni jihadi, nauu min aljihadi lakbar, ni katika jihadi iliyokuwa kubwa. Sasa Mungu anatuambia hiyo jihadi hiyo, idha laqitum fi'ata, pale kataja kundi mkikutana na makafiri, lakini jihadi yoyote ya dini inaingia hapo, fathbutu. Watu wanatakiwa wawe madhubuti, wasiumbe, hiyo waweke ile katika kila hali, mtu anasimama katika haki. Idha laqitum fi'atan fathbutu. Alafu nasemaje? Naam, idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira, wao watu wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Dhikri ya hapa, amri za Mwenyezi Mungu, suna za Mtume ndio zimtawale mwanadamu. Wala tanaza'u. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta ile ijab, sasa naleta salb. Wala tanaza'u, tena msilete mizozo mizozo. Chochote kile kitachukua sababu ya kuleta mzozo, si tujiepushe nacho na tusifungue milango ya mizozo. Wala tanaza'u, msizozane, fatafshalu, fatash, manake mtakufa nyoyo. Watadhhaba rihukum, na ile nguvu yenu yote itafanya nini? Itaondoka. Wa atiu Allah, anataja Mwenyezi Mungu dawa hizo, tiba hizo. Ukitaka muwe na msimamo, wa atiu Allah wa rasula, na mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisasa. Sasa haya mambo haya ndio yatakaotuimarisha na yatakaotuhifadhi.